Kukompiti dhidi ya Young Africans au kucheza na Young Africans ni lazima zije kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wanajua msimu ulioisha Young Africans performance aliyokuwa nayo akaweza kufanya vizuri na kuhakikisha anabeba mataji yote ya hapa ndani. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kumuingia Young Africans kimchezo mchezo, ni lazima uje umejipanga mara mbili zaidi ya pale unapokuwa umejipanga pale unapoenda kukutana na timu za ligi za daraja la aina yako. Kwa hiyo ilikuwa ni performance ambayo tu wengi hawakuitegemea kutokana na alivyoanza KMC mpaka sasa hivi hana mazingira mazuri, muda wowote anashuka daraja. Kwa hiyo wengi wao walitarajia kwamba kuona Young Africans anakuja kushinda magoli mengi bila kujua kwamba na yeye pamoja na kwamba KMC atashuka daraja hataki kushuka kinyonge. Kwa hiyo mimi nawapongeza KMC, mbinu waliokuja nayo wamefanikiwa, waendele, wasikate tamaa, wanao uwezo wa kufanya vizuri kama watacheza kama walivyocheza dhidi ya Young Africans.
Elisa, mitandaoni kuna maneno ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kuhusiana na mwalimu wa Young Africans. Wengine wanaamini kwamba mwalimu Pedro hana uwezo huo wa kufundisha Young Africans kuelekea katika msimu unaofuata. Wewe namna ambavyo unavyotazama Yanga yako inavyocheza hivi sasa na walimu ambao wengine waliopita, unaiona wapi?
Ukisema kwamba mwalimu hana uwezo unakuwa unamkosea, kwa sababu tangu amekuja amesare mechi tano kama ya tano, kwa sababu sare moja ni ya Romain Folz na hajapoteza mchezo. Ameshinda takribani mechi kama 12 hivi kama sikosei, sababu mechi nyingine mbili mpaka tatu alizicheza Romain Folz. Kwa hiyo ukisema hana uwezo tutakuwa tunamkosea. So ni vile mimi huwa sijawahi kuamini katika kocha mbovu na sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Huwa naamini katika kuadapti mazingira na kuitengeneza timu ambayo jinsi alivyoikuta Pedro Goncalves alivyoikuta Young Africans iliyokuwa ya Romain Folz ni timu ambayo ilikuwa haina namba nzuri, ni timu ambayo ilikuwa haina mfumo mzuri. Kwa mantiki hiyo amefanya kazi ya kuirudisha Young Africans, kuhakikisha inacheza vizuri, watu wanaona pasi. Ya Young Africans ya Romain Folz ilikuwa haionekani, pasi hazionekani, hawajulikani wanacheza kwa formula ipi, hawajulikani wanacheza kwa mfumo upi. Lakini amekuja Pedro Goncalves, watu wakaelewa shida inakuja ni katika ufungaji, kwa maana ya utengenezaji wa nafasi, na zenyewe sio kwamba hazitengenezwi. Kwa hiyo na watu wengi kama umewaelewa wanaolalamika, wanamlalamikia mwalimu kwenye engo ya kufanya sabu, ndo amekuwa hana kichwa kizuri katika kusoma mchezo kwamba fulani sasa hivi anatakiwa atoke ni muingize fulani. Mimi huwa naamini katika sabu mbili, sabu ya kiufundi na sabu ya maeneo. Sabu aliyoifanya dhidi ya Yao Yao ni sabu ya kiufundi, lakini wengi wanasema hakupaswa kumtoa Yao Yao kwa sababu Yao Yao alikuwa anapandisha mashambulizi. Of course ni kweli, mtu ambaye alikuwa anatakiwa kumtoa kama alikuwa amekusudia kufanya sabu ya kiufundi, alitakiwa amtoe Shadrack Boka amweke Buba, kwa sababu Boka alikuwa ameonekana kupotea tangu muda. Ni hilo ndilo eneo ambalo Pedro Goncalves ambalo limekuwa ni zito sana kwake, ni tofauti na walimu wote waliopita
Sabu zinampalia.
ya kwenye sabu. Kwanza anachelewa kufanya sabu, swala la kwanza. Swala la pili, anafanya sabu ambazo sio, pamoja na kwamba mimi wanaamini kwamba sabu nzuri inakuwa ni ile inayolipa. Anaweza pia akawa amepatia kufanya sabu, lakini bado asipopata matokeo au sabu alizozifanya zisipompatia matokeo aliyoyakusudia, mwisho wa siku bado ataonekana ni mbaya. Sabu aliyoifanya wanazifanya makocha wengi, hata Pep Guardiola anazifanya, anatoa beki anaingiza mshambuliaji. Lakini sasa unatakiwa uangalie beki huyo ninayeenda kumtoa, yeye ndiye aliyekuwa amepwaya kwenye hilo eneo, unagundua hapana au ndio. Kwa hiyo kwa Pedro Goncalves kitu wanachokilalamikia mpaka sasa hivi mashabiki wengi wa Young Africans hasa walipokwazika ni kufanya sabu ya Yao na kumuingiza Buba. Kumuingiza Buba sio kosa, Kosa ni yule uliyemtoa. Yeye alipaswa mtoe Shadrack Boka amuingize Buba ili waweze kupishana, kwa sababu sababu yake na lengo lake lilikuwa ni lengo zuri, kwa sababu unapoongeza mashambulizi mbele, maana yake matarajio yako ni kuhakikisha safu yako ya ushambuliaji inamiliki asilimia kubwa mpira, kuhakikisha wanapeleka pressure kwa mpinzani ili mpinzani aweze kufanya makosa, waweze kunufaika nayo.
Allan Okello anawahakikishia Young Africans.
Mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Mimi huwa naamini katika kuadapti mazingira na kuadapti mifumo ya mwalimu. Allan Okello ni mchezaji mmoja mzuri sana. Unajua kuna tofauti ya haya maneno mawili. Kuna mchezaji mzuri na kuna mchezaji hatari. Haya maneno mawili ukijua kuyatafasiri huwezi kuzungumza kiwango cha Allan Okello. Kwanza umri wake kwa Afrika yetu, pili Allan Okello ni mchezaji hatari na ni mchezaji mzuri. Sifa zote mbili anazo. Ukinipatia Jude Bellingham wa Real Madrid, ukanipatia Jamal Musiala wa Bayern Munich, wote wanacheza kwenye playmaker kwa maana ya namba 10. Unatakiwa ujue kumsoma mchezaji mzuri na mchezaji hatari. Mchezaji mzuri unatakiwa muangalie kwenye engo zote, pale timu inapokuwa na mpira na timu inapopoteza mpira, nini reaction ya huyo mchezaji. Ukiangalia vizuri Real Madrid ikipoteza mpira, nini reaction ya Jude Bellingham? Unagundua hana impact pale timu inapopoteza mpira. Ukimwangalia Jamal Musiala Bayern inapopoteza mpira, nenda kamfuatilie ni jinsi gani anavyo react pale timu inapopoteza mpira. Utagundua huyu mtu ambaye ni Jamal Musiala ana sifa zote mbili, ana sifa ya uhatari, ana sifa ya mchezaji mzuri. Erling Haaland ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji hatari sana, lakini sio mshambuliaji mzuri. Umeelewa? Haimaanishi kwamba hawezi kuwa mchezaji au kufanya kazi na baadhi ya makocha au na baadhi ya vilabu. Kwa hiyo Allan Okello kwanza mimi huwa na enjoy sana hata asipofunga, kwa sababu anakuaga na pasi fulani hivi za kichokozi ambazo huwa zinawatesa. Unajua watu wengi wanasema kwamba Allan Okello amefanya nini mpaka anapewa sifa zote hizo. Hao wanaongea kishabiki na wengi wao ni kwa sababu upande wa pili walimkosa, alafu sasa hivi anaendelea kuapprove kwa sababu mwanzoni alionekana hayuko sawa, lakini ilikuwa ni swala la muda. Kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kuna hao ni wachezaji wawili, mmoja anatumia uwezo wake kwa maana ya talent football na mwingine mpaka kuna juhudi zinatakiwa azifanye ndo aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani Allan Okello ni mchezaji ambaye kila kukikucha anaendelea kuapprove wale ambao walimbeza, anaendelea kuhakikisha kwamba mimi Young Africans sipo kwa bahati mbaya mpaka anasafiri nchini ya kuja kunifata, maana yake kuna kitu alikiona ninacho naweza kwenda kuwapatia wananchi kwenye timu yao, na mimi mwenyewe kujitengenezea mazingira mazuri kuhakikisha natengeneza jina kubwa barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika.
Eliza, watani zako wajadi wekundu wa Msimbazi Simba hapo baadaye wanacheza, wanaofukuzia ubingwa kweli kweli kwa hivi sasa. Unakionaje kikosi cha Simba na mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania?
Simba na JKT Tanzania, kwanza Simba mimi na niwaambie tu ukweli, hawawezi kupata ubingwa. Huo ndio ukweli ninaowaambia. Siwezi kungatangata maneno. Mnajua kuna wachezaji Simba pale, mchezaji ambaye ni hatari ni wachezaji wawili kama sio mmoja. Anse Oula ni mchezaji ambaye ni hatari sana na ni mchezaji mzuri. Lakini kuna Ino Loemba, ukinipa Debora Mavambo na Ino Loemba naondoka na Debora Mavambo. Ukimzingatia Ino Loemba kwenye mechi zozote zile wanazocheza Simba, ukimzingatia hawezi kumaliza mechi kutokana na kwamba hana ubunifu tofauti na kufanya rafu. Lakini unaangalia kabisa Simba kumwacha Debora Mavambo wakamchukua Ino Loemba kuja kuziba lile eneo la Debora Mavambo, walifanya makosa sana. Lakini wao wanapambania kuweza kukompiti dhidi ya Yanga kwenye ubingwa, na nitakachoweza kusema kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Ashinde mechi zake.
Wala Chama limekuwa gumzo.
Of course ni lazima lizungumzwe. Watu wengi wanashindwa kuelewa na hata wachambuzi hii wafikie. Chama tangu ametua Tanzania 2018 Amekaa Simba takribani misimu 4 mpaka 6, alikuwa hajawahi kuwafunga Young Africans. Umeelewa? Ukiacha goli alilofunga kwenye FA, hilo ni goli lake la pili alilofunga juzi katika michuano yote, iwe ligi, iwe FA, iwe Mapinduzi, iwe Muungano, ndo goli lake la pili tangu ametua kutoka kwao mwaka 2018 mpaka leo mwaka 2026. Kwa hiyo nagundua kuna miaka kama 8 ukitoa miaka miwili ambao mmoja amecheza RS Berkane, mmoja amecheza Young Africans. Kwa hiyo hiyo misimu mingine 6 iliyobaki alikuwa na kiu ya kuwafunga Young Africans. So nampongeza, amefunga goli zuri, ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji mzuri kati ya wachezaji wa Simba Sports Club. Ukitaka kuthibitisha hilo, ameenda RS Berkane hajaweza kusurvive. Amekuja Young Africans hajaweza kusurvive. Amesurvive Singida na Simba. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini kwenye kikosi cha Young Africans hawezi kuwa mchezaji mzuri kwa sababu alikuja akashindwa kuprove.
Shukrani sana Eliza.
Karibu.